Bwana, hapa ni nje ya uwanja wa Amani Complex. Tayari mashabiki wa Simba Sports Club wenyewe wakiendelea kukata tiketi kama ambavyo unaona taratibu, kila mmoja akikata tiketi ambayo yeye anahisi akienda kukaa hapo atamwangalia vizuri Kibu Dennis Prosper, Elie Mpanzu na wachezaji wengine tofauti tofauti. Mzuka ni mkubwa, zoezi la kukata tiketi linaendelea vizuri. Kaka, mambo yanaendelea vizuri hapo eh? Vizuri kabisa eh? Watu wanakata. Bwana, ngoja kwanza nisiwe mzungumzaji wa vitu vingi. Hebu sema kidogo, watu wanakata kaka?
Watu wanakuja wengi, wanahudhuria wengi kuja kukata tiketi ili kuja kushuhudia fainali tarehe 25.
Mahudhurio tangu umeanza asubuhi ya ukataji tiketi yakoje?
Ni mkubwa mwitikio, watu wanakuja wengi sana.
Watu wanakuja wengi.
Watu wanakuja wengi.
Haina noma. Bwana, huyo ni mtaalamu kutoka Ncard mwenyewe akiendeleza zoezi la ukataji tiketi, na anakuambia tangu asubuhi mahudhurio ya watu ambao wanakuja kukata tiketi hapa ni makubwa na ni wengi na kutosha. Wewe ambaye uko nyumbani, uko Dar es Salaam, uko maeneo mengine tofauti tofauti, fika hapa uwanja wa New Amani Complex kukata tiketi yako ili siku ya mchezo kwenda kumshuhudia mnyama akitwaa ubingwa wa kombe hili la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa pili ambao sisi Simba Sports Club tutakuwa nyumbani katika uwanja huu wa Amani Complex. Bwana bro, mambo vipi?
Hapa shwari kabisa, niko vizuri sana.
Uko vizuri? Bwana, wewe umekuja kukata tiketi au umepoa tu hapa?
Hapana, mimi nipo nimepokea Simba Sports Club ndani ya Zanzibar, ukasikia Kombogogo, mtu mwenye Simba yake ndo mimi.
Tiketi tayari umeshakata?
Mimi sihitaji tiketi.
Haina noma. Hapa nilikuwa nazungumza na ambao wanataka kukata tiketi. Lakini vipi RS Berkane anakufa?
RS Berkane akataka atakufa, hataki atauawa.
Umemaliza kaka.
Asante.
Bwana vipi ndugu yangu?
Sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Ushakata tiketi?
Mimi nishakata tiketi baba.
Iko wapi ndugu yangu?
Tiketi nayo mfukoni hapa ndugu yangu.
Iko wapi?
Hii hapa tena.
Ah, ya shilingi ngapi hiyo kaka?
Hii baba ni VP.
VIP. Kwa nitakuona pale VIP wewe.
Naenda kuona Kibu Dennis Vespa anavyofanya mambo yake.
Kibu Dennis Vespa.
Kibu Dennis Vespa
Vespa hii pikipiki zinazoziona Zanzibar huko.
ile baba, ile ni nyingine, sio hii Vespa hii unayoiona wewe. Ile ni nguvu kazi.
Nguvu kazi. Elie Mpanzu Nkibesewala.
Tunayoiamini. Elie Mpanzu ataka kufanya mambo yake.
Acha bwana.
Tunataka tumuone live anavyoteketeza mtu.
Ndoo inavyobaki hapa.
Berkane ndo lazima ibakie hapa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ndo lazima ibakie ndo.
Acha bwana. Inshallah.
Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu insha Allah ndo lazima ibakie.
Kwa nini unasema hivyo kaka?
Kwa kuona kwa mchezo tuliouona kule kwao na sisi hapa kwetu sisi hatuna hofu.
Vizuri wanakaa hapa.
Hatuna hofu yoyote.
Vizuri kabisa.
Lazima wafe.
Haina noma mwanangu.
Insha Allah.
Bwana mwalimu, she, heshima yako bwana ndugu yangu. Uko vizuri? Wewe tiketi utakata wala usijali. Hebu onesha mipango bwana. Bwana mipango ya kukata tiketi hii hapa bwana. Bwana umekata ngapi mpaka sasa hivi?
Ya. Ah, nachukua tatu tu hapa.
Unachukua tatu.
Ya.
Mzigo wa VIP au
Ah, hamna, si wazee wa goli na goli.
amsha kule.
Ya, amsha amsha kule, si unajua?
Lakini mambo mazuri mpaka sasa. Ngoja brother usiondoke.
Fresh, hamna shida.
Wewe unaondoka wapi umekata tiketi kaka? Simama hapa kidogo. Hebu angalia mbele pale kwanza brother. Tayari umeshakata mzigo?
Shakata kaka.
Umekata ngapi hizo?
50 50 mbili hizi, mimi na jamaa wangu hapa leo.
Bwana. Brother mkubwa hapa amechukua za 50 50 hizi hapa hizi.
Ubaya ubwela.
Mbili. Bwana hongera ndugu yangu.
Hapa lazima tuonyeshe ubaya ubwela.
Umemchukulia nani nani?
Hapa nimemchukua jamaa wangu hapa anaitwa Julius Mafuru na kwangu mimi hapa mwenyewe.
Na kwako. Mbona kuna siku tatu hapa kuelekea siku ya mchezo wewe tayari ushakata mapema?
Nataka tuchukue mapema ili tuandalie maandalizi ya ubaya ubwela hapa.
Berkane anakufa hapa?
Anakufa bila sasa wote tatu bila.
Angalia mbele pale, angalia pale.
Kipindi cha kwanza tunapiga mbili, tunamalizia kipindi cha pili goli moja, tumemaliza kazi, tunachukua ndoo yetu, oya oya.
Watu wale Jambiani huko, si Bwimbwini, si wapi?
Oya oya. Yaani acha tu Nungwi huko, watu tunaamsha oya oya kabisa.
Nungwi huko, Kizimkazi huko. Haina noma mwanangu.
Haya, poa poa.
Bwana mwanangu ulikuwa unatia maneno kidogo. Tayari umekata tiketi ngapi ndugu yangu?
Tatu umechukua.
Tatu. Umemchukua nani nani? Tuangalie mbele pale.
Ah, kuna wanangu anatoka Bongo.
Tuangalie mbele pale.
Kuna wanangu anatoka Bongo.
Wanatokea wapi wanao? Wanatoka Bongo.
Ya, kuja kuangalia ubaya ubwela hapa, si unajua?
Sasa kuna siku nyingi hapa zimebaki, lakini wewe tayari umeshakata tiketi ya kwako na za washikaji zako mapema. Kwa nini?
Ha, kwa sababu kazi. Ya, sababu sina tuna kazi kule na leo kidogo niko off. Kwa hiyo niko na bora mbane mapema hapa ili siku ya ubaya ubwela nini tuje tuangalie unyama hapa.
Berkane anasumbua au anakufa vizuri?
Ah, swala la muda tu bro.
Swala muda.
Swala la muda tu mwanangu.
Ndio inabaki Zanzibar.
Hapa hapa mwanangu. Hapa hapa Unguja Na tunavuka nalo tunaingia kwenye bongo.
Tumewakabidhi mechi kaka. Tumewakabidhi mechi kaka.
Hapo hamna noma.
Haina noma. Bwana, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wenyewe tayari wakiwa wameshakata tiketi, na kama ambavyo unaona hapa mambo ni mazuri kabisa. Tiketi zinaendelea kukatwa, Lakini pia niko na semaji la CAF Ahmed Ali, yeye atatueleza nini ambacho anakiona mpaka sasa hivi na analizungumziaje zoezi zima la ukataji tiketi. Bwana vipi? Hii tunabeba.
Hii tunabeba.
Angalia pale mbele mwana. Mbona umekula hii tunabeba?
Hii tunabeba.
Ubingwa unabaki hapa?
Ubingwa unabaki tukijaliwa kwa uwezo wake Allah.
Tuangalie mbele pale. Tiketi umeshakata?
Tiketi ndo nakata hivi sasa hivi.
Ndio unakata? Basi ingia kuna ukata tiketi kaka.